Uelewa wangu mimi nadhani kwamba pesa sasa hivi haipo kwenye YouTube channel kwa kiasi kikubwa. Kuna hizo pesa, lakini zaidi pesa za mziki zinapatikana kwenye digital platform za kuuzia ngoma. Kwa hiyo anachofanya Majani, kwanza big shout, kwa sababu anawarahisishia maisha wasanii ambao walikuwa wameanzisha hiyo mziki alafu baadaye actually wakawa wamepotea pengine, ama kuna namna hawakuweza kupata hiyo mikwanja kama ambavyo ilistahili. Sijui umenielewa. Recent tumeona malalamiko ya mtu kama Feruzi hapa juzi, Chino katumia kionjo chake, ni kwa sababu watu wanataka mitonyo. Kwa hiyo alichofanya ni ile kuupa thamani zaidi mziki wa zamani pamoja na wasanii wenyewe kupewa hiyo heshima yao. Mimi naomba nimshauri Majani kwenye hili, my brother, kama unanisikia, kama ni brother ama kama ni father ama ni aje, lakini uchukue ushauri. Kitu ambacho amefanya AY kwenye yule remix ndo of course ni very perfect thing ambacho kilitakiwa kifanyike pia hata kwenye hizi ngoma za Juma Nature, kwa mfano hiyo Mtoto Idi, Bosi Feruz na ngoma zingine nyingi tu. Ukitupatia sisi video peke yake kwenye hizi ngoma za zamani, manake ni nini? Manake ni kwamba utawafanya hao wasanii wafahamike kama ambavyo Noah amezungumza, kwa wale ambao pengine walikuwa hawajui, na sisi kushuhudia mziki kwenye amini kwenye hiyo kwenye kwa visual peke yake. Duniani kote sehemu ambako pesa nyingi zinapigwa kwenye hizo digital platforms za kuuza mziki kama vile Spotify, sijui tunafahamu wote, Audiomack, Apple, Deezer, umenielewa sijui.
Yeah. Diza.
So maeneo kama hayo ukitengeneza mziki mpya, ukiutwist mziki mpya kwa maadhi yale yale ya zamani, manake unaongeza thamani. Yule remix wote tunafahamu namna ambavyo AY akampa mashavu Marioo kwenye ile ngoma, na imekuwa ikiimbwa mpaka na watoto wa 2000. Manake ni kwamba ile ngoma sasa hivi hata ukienda kwenye digital platform za kuuza ngoma, unaona watu wengi wamestream na kuna pesa nyingi sana AY amerudisha hapo. Lakini kwa ngoma kama hii ya Juma Nature Mtoto Idi, naisikiliza version ile ile ya zamani, kilichobadilika ni video peke yake, bado nadhani haitoshi. What if Juma Nature leo angemchukua mtu kama Jay Melody kwenye Mtoto Idi, analia pale na yale mapenzi yake na nini? Nimetolea mfano, ingawaje kwenye ngoma sio mtu sahihi sana, lakini kwenye ngoma za mapenzi pengine achukuliwe mtu
Hapo labda angemchukua Kontawa.
kama Kontawa kwenye Mtoto Idi, umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu Kontawa pia amepita na hiyo version ya Mtoto Idi kwenye kizazi hiki cha sasa hivi.
Ambaye ni Dungama.
Dunga Mawe angemweka hapo, watu tungesikiliza muziki kwenye hizo platform za kuuza ngoma, na si ajabu wa wasanii wangepata pesa nyingi zaidi. So tutoe hiyo mindset kibongobongo ya ukifanya vizuri YouTube wewe umeenda. Yaani YouTube kwa mfano Marekani sio sehemu ambayo watu wanaifuatilia kihivyo. Yaani sio sehemu ambayo msanii wewe ukiwa namba 1 on trending unajivunia. Na hata ukifuatilia video nyingi sana za wasanii Marekani kwenye YouTube channel hakuna namba kabisa. Na mimi nilikuwaga najiuliza zamani, ukiangalia ngoma sijui ya Meek Mill, I'm the Boss au ngoma ya fulani, mbona kawaida sana? Lakini watu wanakuambia mzee, watu wanawekeza huko kwenye Spotify, kwenye nini ambako shabiki ukitaka kusikiliza ngoma unalipia na mchuzi unaingia. So me I don't think kama Mtoto Idi sasa hivi ukiiweka tena huko kwenye hizo platform kwa version hii, kuna mtu atakuwa interested kuisikia zaidi ya ungeongeza watu wapi ambao sasa hivi wanauza sokoni, tungepata kitu.
Kwa sasa hivi.
Yeah, so.